Naomba niwatumie salamu wanaosababisha Wazanzibari kutaka kuja kuwapigisha na kuwaulisha. Nianze na Othman Masoud, bosi wao. Naomba nimtumie salamu. Tunajua yeye ni makamu wa kwanza wa rais. Atapotaka kuingia kwenye maandamano, yeye atachukuliwa na vyombo vya ulinzi na usalama akahifadhiwe kwake na watoto wake, haguswi. Lakini watakaopigwa ni wale wengine ambao hawana ulinzi na hawana ukubwa. Tunamuomba na yeye atuambie watoto wake wakubwa wako wapi, wako Ulaya huko. Na tumwambie kwamba hatuogopi maneno yake, sisi ni wanaume tunaojielewa.
Kuna watu wanasema kwamba Othman Masoud kavaa viatu vya Maalim Seif, ana uwezo mzuri wa kwenda na viatu vya Maalim Seif. Si kweli, hata vile viatu vya chooni hawezi kuvivaa.
Lakini na yule mwingine msaidizi wake Jussa, naye namtumia salamu. Hana mke, hana mtoto na hajaoa. Akome kufutilisha watoto wa watu kwenye maandamano wakati mwenyewe akiwa hajaoa, hana mtoto. Hatutokubaliana na ujinga huo. Wazanzibari wote tuwe makini kwenye masuala ya maamuzi haya, tukamchague Dr. Samia Suluhu Hassan na Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi. Naomba nimwombe kura Mheshimiwa Wanu Hafidh Ameir pamoja na wabunge wote, mukamchague Mheshimiwa Wanu na kuwapieni hamtojuta, namjua vizuri. Ni jembe la kweli kweli, na mimi namuombea muda mdogo, miaka 30 akae kwenye jimbo hili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Namwombea Mwalimu Harun Ali Suleiman, mchagueni kwa kishindo Oktoba 29 pamoja na wawakilishi wote Zanzibar wa Chama cha Mapinduzi. Naomba mwachague madiwani wote wa Zanzibar wa Chama cha Mapinduzi pamoja na Tanzania bara ili waweze kwenda kuwasaidiana na viongozi wa kitaifa wetu wawili hawa. Baada ya kusema hayo, kwa sababu mimi nimepewa dakika 2 na kuahidi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nitakuja tena kwenye vikao vyenu. Nitakuja kama alivyosema yeye, kila akisimama atazungumza mambo na mimi kila akisimama nitamtandika na upumbavu wake. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Dr. Samia, Dr. Mwinyi, Wanu Hafidh Ameir, Mwalimu Harun, madiwani wote, nakushukuruni sana, asanteni sana.